Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Karibu sana tuangalie tupate uchambuzi wa kina kabisa baada ya Simba kuipata alama moja kwenye ardhi ya ugenini wakicheza dhidi ya US Gendarmerie, bao likifungwa na Bernard Morrison ambaye ameweza kuwarejesha Simba mchezoni na kuipata alama moja. Hapa ni naye nyota wa zamani wa Yanga Afrika, CDA ya Dodoma na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Ally Mayay Tembele, aweze kutuambia hii ilikuwa ni mechi ya namna gani kiufundi haswa, ili tuweze kupata mawili matatu. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Karibu sana.
Simba walikuwa wana uwezo wa hata kuingia na approach ya kwenda kucheza open play kutokana na namna ambavyo wali react baada ya kufungua lile goli. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni mazingira ya 50 kwa 50, lakini kikubwa ni baada ya mabadiliko ambayo imeonekana katika mechi hizi za hivi karibuni, mwalimu Pablo imeonekana kwamba akifanya mabadiliko, yani kwenye plan B ndio imeonekana kuweza kufanya kazi zaidi, kwa sababu unaona watu ambao waliowaingiza, moja kati ya watu ambao pia walikuwa wanaonekana kabisa kwamba kama wataingia watakuwa na madhara ni Morrison ambaye anaingia anakwenda of course kona anapigwa na Shomari Kapombe, anakwenda kunod, unaingia mpira nyavuni. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa mwalimu plani aliyokuwa nayo, plan B imeonekana kuwa na madhara, kwa maana ya kile ambacho kinafanyika kwenye plan A, kama kikionekana kuna makosa, basi plan B huwa inakwenda kucorrect kile ambacho kilikosekana katika plan A.
Kwa namna ambavyo kosa alilifanya Sadio Kanouté, kama vile aliupata mpira akapatwa na kigugumizi, hakujua cha kufanya na baadaye akatoa mpira kwa haraka.
Wala sio swala la kigugumizi pale, kunaitwa wanaita defensive discipline.
Ile ni shida ni nini?
Nidhamu ya kulinda huwa inazingatia maeneo. Eneo la ndani ile, kwa sababu uwanja huwa unagawanywa katika maeneo manne. Yaani katika ile eneo la nne, eneo la kwanza ni lile eneo la kutokea golini kusogea hadi kidogo mbele ya 18 yard pale ambapo alipopotezea mpira. Yale ni maeneo ambayo wanasema kuriski ni 0%, yani hauruhusiwi kuriski. Na ndio sababu pale kama asingekuwa attacking midfielder, ule mpira angeushika holding midfielder au defensive midfielder, ule mpira ukawa unapeleka pembeni, au hata anapiga tu uende nje ukarushwe, kwa sababu yale maeneo hayatakiwi kuriski. Lakini ukitoka pale kuelekea kati ya uwanja ni maeneo ambayo kidogo unaweza kuriski, lakini kutoka kati ya uwanja kwenda mbele kwenye lango la timu pinzani, huko unaruhusiwa kuriski hata kwa 100%. Yani hata kama kuna watu wanne, wewe unaweza ukachukua ukapiga chenga ukafanya nini. Kwa hiyo lile ni kosa la kinidhamu ya ulinzi. Angekuwa ni mtu ambaye ana instincts za ulinzi pale, ala asingeweza kuriski kwa maana ya kuzunguka na mpira katika eneo lile pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatofautisha aina ya mchezaji kutokana na matukio kama hayo. Lakini apart from that kuna makosa mengine ambayo yalifanyika, kwa sababu hata watu ukiangalia Joshua Onyango kuna pasi ambayo alikuwa anatoa mwanzoni hadi mwalimu akapitia kufanya mabadiliko. Kuna pasi ambazo alikuwa anatoa ambazo hazikuwa ni pasi sahihi, kwa sababu kwenye sehemu ya ulinzi pasi ambayo unatakiwa umpe mwenzako, kwa sababu misingi ya pasi za kwenye eneo la ulinzi huwaga ni pasi mguuni, sio kwenye nafasi, na ukimpa mwenzako lazima umsupport na awe katika eneo ambalo ni salama. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri mwalimu aliviona. Kwa hiyo baada ya mabadiliko kufanya, alifanya mabadiliko kutokana na kuyaona makosa madogo madogo ambayo miongoni mwao ni hilo kosa ambalo lilopelekea kuruhusu goli na nani wakalitumia.
Kwenye eneo la kiungo ukabaji pale ambako walikuwa wanacheza Erasto na Kanouté, unadhani kuwa wale wachezaji sio eneo lao kiasili, inawezekana ndio sababu hata namna ambavyo walikuwa wanacheza bila mpira, kama vile walikuwa wanachelewa kufika kwenye matukio. Kipindi cha kwanza walikuwa tayari wamecheza fouls 5.
Ni kweli, of course ndio hiyo tunazungumzia defensive discipline, yani nidhamu ya kwa sababu pale kwenye kukaba kwenye eneo la holding midfield ndio eneo la mwisho ambalo huwa wewe ukipitwa wewe maana sio rahisi, yani ukiruhusu one against one, yani mtu wa mwisho kabisa ambaye labda kina Joshua Onyango, yani muda wote ndio awe wa mwisho, kwa sababu wewe ndio unaruhusiwa kwanza kuzuia. Kwa hiyo unatakiwa uwe na nidhamu hiyo, kwa maana kama ingekuwepo Jonas Mkude, sidhani kuna baadhi ya matukio kama angeweza kutokea kutokana na discipline aliyokuwa nayo ya kwanza kwenye eneo la kukaba, kwa sababu kuna sehemu unatakiwa uende uka intercept, kuna sehemu unatakiwa uende kutibua, kuna sehemu unatakiwa uende kuziba tu njia, kuna sehemu unatakiwa, yani sio kila mpira lazima umiliki, sio kila mpira ndio discipline ya ulinzi. Kuna sehemu unatakiwa tu wewe utibue movement ya mpira, uitibue isiende kule ambapo mpinzani wako alikuwa anatarajia kwenda. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo, lakini huwa vina thamani kubwa yanapotokea matokeo kama haya, na hasa kwenye mechi kubwa kama hizi.
Victoria Adebayor alikuwa mwiba sana kwenye mechi ya leo, upande ule wa Zimbabwe ambako Simba wamezoeleka kutumia maeneo ya pembeni kutengeneza mashambulizi na kujaribu kuforce kutumia kasi, lakini mwalimu alionekana kujaribu kuhitaji kuendelea kutumia upande wa Zimbwe na Shomari kushambulia, jambo ambalo lilifanya Adebayor Kuwa mwiba zaidi. Unadhani mwalimu hakubaini hilo mpaka labda mpaka akasubiri kipindi cha pili?
Victoria Adebayo inajulikana na alishajadiliwa kabla ya hata ya mechi. Kama utakumbuka hata kipindi cha kwanza, unajua Mohamed Hussein alikuwa anapanda hadi katikati ya uwanja tu, alikuwa hasogei, yani kuvuka nusu. Ni kwa sababu ya yule Victorio, yeye of course anatumia mguu wa kushoto, lakini anacheza upande wa kulia kwa sababu ni mtu ambaye kama anavyocheza Mo Salah anaingia ndani, sio hayupo pembeni kule kwa ajili ya winga kupiga cross, anaingia ndani na anavyoingia ndani anafanya anaweza akafunga akakevu kutokana na uwezo wake aliokuwa nao mguu wa kushoto, na ni mzuri pia wa kushoot from distance. Unaona foul ambayo alikuwa anapiga kama ile foul nyingine alipiga kagonga nguzo. Kwa hiyo lazima ndio pamoja na kusifia kuangalia mapungufu ya recovery, kwa sababu Mohamed Hussein alikuwa akienda kuna mpira mwingine kama akienda kuna kosekana recovery, yani mtu ambaye anatakiwa afanye backup, yani kwa sababu kuna double marking kwamba wewe ukienda ukipigwa chenga basi mwingine amekuja kukufanyia backup. Kwa hiyo kuna makosa yalifanyika pale katika especially katika dakika za mwanzo ambapo hakukuwa na backup, lakini kuna wakati uliona kama akipita Mohamed Hussein basi alikuwa Joash Onyango tayari anafika kwa ajili ya kufanya backup, kitu ambacho kwa kiasi fulani ndio pamoja na kwamba alikuwa anajitahidi, lakini bado huwezi kuacha kumsifia kutokana na uwezo binafsi aliyokuwa nao na experience aliyokuwa nayo na kuweza kuthibitisha kwamba ana ubora huo, na ndio kiongozi ambaye anaongoza kufunga magoli, kwa sababu rekodi aliyokuwa nayo ndiye mchezaji ambaye anaongoza kufunga magoli mengi kwenye national team ya Guinea, I mean ya Niger, kuliko wachezaji wengine wote.
Na Ali, kwa namna ambavyo pichi ilivyokuwepo, unadhani kulikuwa ugumu kwa namna yoyote ile kwa Simba kucheza, ukizingatia pia walichelewa kufika Niger, wamekuwa na siku moja tu?
Kwa pichi wala sio tatizo. Pichi sio mbaya sana pichi, kwa sababu mpira una move na majani of course sio makubwa, hayapo katika standard kubwa kama tulionayo standard ya Benjamin Mkapa, lakini hali ya hewa ndio ilikuwa changamoto. Joto walionalo kule na ile humidity ambayo uliona kabisa hata wachezaji, moja kati ya madhara ambayo wachezaji wengine wameshindwa kucheza ni hiyo, na ulikuwa unaona kabisa kwamba inawekwa ile dakika 25 kwa ajili ya kipindi cha kwenda kunywa maji ni kutokana na hali ya hewa, kwa sababu kule joto ni kali, unajua kule ni jangwa na kuna kama kuna mvuke hivi. Kwa hiyo kuchovu ni kitu ambacho yani kipo karibu sana kwa mtu ambaye hajazoea mazingira. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio vilikuwa changamoto kubwa. Kwa nini kwa uwanja wala haukuwa na shida, kwa sababu uwanja ndio sio rafiki sana kama Benjamin Mkapa, lakini ni bora ambapo mpira unaweza ukamove na hata timu yote ambayo inaweza kucheza mpira wa kupiga pasi kwa uwanja ule ni uwanja ambao rafiki, lakini kikubwa ilikuwa ni hali ya hewa ambayo Simba walikuwa hawajaiadopt kwa sababu wamekwenda jana, leo wanacheza. Lakini kama wangekwenda labda siku 5 siku 6 kabla na kufanya nafasi na kupata nafasi ya kufanya mazoezi angalau, kwa sababu kwenye mazingira ambayo unatakiwa uyazoee, basi angalau ufanye mazoezi at least siku 3 kabla ya mechi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaathiri, lakini pamoja na madhara hayo wamefanikiwa kuweza kupata alama moja. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa benchi la ufundi na Simba kwa ujumla.
Na tukimalizia kabisa na swali la mwisho Ally Mayay, kwa namna ambavyo umejaribu kukitazama kikosi cha Simba bado wanapoteza nafasi nyingi kule mbele. Unadhani shida ni nini na wanapaswa kufanya nini kuelekea kwenye mechi ijayo?
Of course ni kuendelea tu kuzitumia hizo nafasi, kwa sababu accuracy rate yako mazoezi mengi na kuna training program nyingi za accuracy rate. Kuna tapping, kuna shooting, kuna crossing ambayo unapiga cross unamalizia. Kwa hiyo kikubwa ni mwalimu kujikita kwenye kupata muda, kwa sababu bahati mbaya muda huu haupo, kwa sababu timu inacheza ligi, inacheza michuano ya kimataifa, lakini pia inacheza ligi. Kama hivyo wanasafiri Jumapili watakuwa wanacheza kule na RS Berkane, wakitoka huku watakuja kwenye mechi huku, na kama hivi kesho kuna draw ya kombe la Azam Sports Federation Cup wanakuja huku, kuna kombe la hizo la FA, lakini pia kuna ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo kwa sababu muda haupo, hapana shaka siku zote huwa hizi mechi wanazocheza ndio wanatakiwa kuendelea mwalimu kutengeneza program ambayo itakuwa wanaitumia mechi kama vile mazoezi kwa ajili ya kuongeza usahihi wa kumalizia, kwa sababu bahati nzuri iliyopo ni kwamba ni wafungaji wale wale ambao walikuwa msimu uliopita ndio wapo, kwa sababu kama ingekuwa ni watu wapya ndio wanawafundisha hapo ingeweza kuwa shida, lakini as far as ni wale wale, kwa kikubwa ni kuendelea kuwajenga kisaikolojia ili kutengeneza confidence ambayo itawasaidia kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu utaona kwa mfano kuna shoot ambayo John Raphael Bocco ambao ni mpira ilikuwa ni volley, ni mpira wa kudunda. Unajua mpira wa kudunda huwa ni mzuri sana kuweza kucalculate, lakini uliona alishoot mpira pale, unaona kabisa kwamba ni kuto kutulia, yani kuto kujiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu anatakiwa kuifanyia kazi wakati timu inaendelea kushiriki katika mashindano, kwa sababu muda wa pre-season haupo. Pre-season mpaka ligi ikimalizika.
Ali, asante sana.
Asante sana bwana.
Huyo ni Ally Mayay Tembele, nyota wa zamani wa CDA ya Dodoma, Yanga Afrika na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ametupa uchambuzi wa kiufundi kabisa baada ya mechi ya US Gendarmerie dhidi ya Simba. Simba wakipata alama moja ugenini. Baada ya hapa watakwenda kukutana dhidi ya RS Berkane. Mimi ni Oscar Nixon, mwamuzi wakati nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Endelea kuwa karibu na Mpenja TV.
Oh, in! Wow.